Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Mpe Yesu heshima. Siku kama ya leo sina mahubiri, yaani sina, isipokuwa nina neno fupi la kukwambia. Tutaomba hapa mpaka saa 11. Mgeukie jirani yako, amekunja uso hajakunja uso? Eh? Aliposikia saa 11 amejisikiaje? Kuna mtu akisikia saa 10, mimi nakwambia ibada nzuri ni ile unakula unashiba. Yaani kuna nilishasema Jumapili itoe sadaka ya ibada. Mwambie Mungu nataka kusema na wewe. Yaani unaenda kuongea na mkuu unakuwa na haraka. Yaani unaenda kuongea na bosi unakuwa na haraka. Anza kuambia nisubirie hapo. Nitakuja. Anaendelea na mambo yake mengine. Sema amina. Alafu wewe unasema unajua nina haraka, nakwambia nenda. Kwani mwenye shida ni nani kati ya wewe na yeye? Hey. Umeenda kwake, unahitaji mshahara, unahitaji kazi, unahitaji nini, una haraka, unamwambia unajua niko busy nina haraka, nakwambia nenda utakuja kesho. Lakini ukitulia, maana yake atakuja kwa wakati mwafaka na atafanya yanayostahili kuwa faraja kwako. Sasa mpe makofi Yesu Kristo. Sema amen. Sema amina. Hebu soma Biblia yako. Njoo usome tu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 35. Tutaanzia mstari wa 35. Unaweza kunisomea sasa? Soma tu.
Mwanzo 37 mstari 35.
Ehe.
Wanawe wote na binti zake wote
Wanawe wote na binti zake wote
wakaondoka
wakaondoka wamtulize,
wamtulize, lakini akakataa kutulizwa.
lakini akakataa kutulizwa.
Akasema,
Hebu anzia 33, huenda tutapata kitu kizuri zaidi.
akaitambua akasema.
Akaita 32, 32,
Wakaenda nayo ile kanzu ndefu,
wakaenda nayo ile kanzu ndefu. Hapo ni sawa. Ehe.
wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao
Wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi uitambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio.
ama sio. Akaitambua akasema,
Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla,
ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa.
bila shaka Yusufu amelaluliwa.
Yakobo akararua mavazi yake,
Yakobo akalalua mavazi yake,
akajivika gunia viunoni
akajivika gunia viunoni
na kumlilia mwanawe siku nyingi.
na kumlilia mwanao siku nyingi.
Wakaondoka wamtulize,
Wakaondoka ili wamtulize, yeye akakataa kutulizwa, akasema, na la,
lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, la, nitamshukia mwanangu
nitamshukia mwanangu,
nikisikitika
nitakufa na mimi nikisikitika hata kuzimu.
hata kuzimu. Baba yake akamlilia.
Baba yake akamlilia.
Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri
Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa,
kwa Potifa, akida wa Farao mkuu wa askari,
akida wa Farao mkuu wa askari.
kutoka kwa ndugu zake.
Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake,
Akamfikia mtu Mwadulami,
akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira.
jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani,
Yuda akaona binti wa Mkanaani
jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake, naye akapata mimba akazaa mwana,
jina lake Shua, Akamtwaa, akaingia kwake, naye akapata mimba akazaa mwana, akamwita jina lake Eri.
akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena akazaa mwana, akamwita jina lake Onani.
Akapata mimba tena akazaa mwana, akamwita jina lake Onani.
Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela.
Akaendelea akazaa mwana mwingine, akamwita jina lake Shela.
Naye Yuda alikuwako huko Kezibu
Yuda alikuwepo huko Kezibu alipomzaa,
alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri,
akamuoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, jina lake
mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari.
Tamari.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana,
Ndiyo, alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua.
na Bwana akamua akamwambia, Onani, uingie kwa mke wa ndugu huyo, ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao.
Akamwambia, Onani, uingie kwa mke wa ndugu huyo umwoe, ukamwinulie ndugu ya uzao. Luka, twende mbele.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Neno la kwanza, Bwana akawa pamoja. Hiyo ndio pointi yangu ya kwanza, kwamba pamoja na Yusufu alipouzwa, Mungu hakuwahi kumwacha. Nikwambie kitu, unaweza ukapitishwa mahali ukafikiri umeachwa na Mungu. La, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Hujanielewa? Ndio maana unapiga makofi yenye mashaka. Ni fulani fulani fulani, sema amina. Leo nataka nikwambie, hata kama kuna mambo yanapita kwako, ondoa wazo la kwamba nimeachwa, nimetelekezwa. Hebu piga makofi kama mtu anayejua yuko wapi. Sema amen. Yawe ni magonjwa, yawe ni mapito, yawe mashambulizi, nataka nikuhakikishie, Mungu hajakuacha. Rudia hapo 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 hapo.
Mstari wa pili. Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hebu sema Bwana yu pamoja nami. Mbona ongea kama sema Bwana yu pamoja nami. Endelea kusoma msomaji.
Naye akasitawi,
Naye akastawi,
naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake
naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake, yani aliyemnunua.
yule Misri.
Ndiyo
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
bwana yake, maana yake yule Potifa akaona Bwana yuko pamoja na Yusufu. Na mimi nataka nikwambie upako wa leo, popote utakapoenda watu watajua Mungu. Mtikise jirani yako, mwambie mbona unaniacha hoi? Sikuelewi elewi yani. Sema amen. Unajua nataka nikwambie hapa si mahali pa kushangaa. Kwa hiyo mazingira yako yafanane na mtu aliye na haja ya kupokea. Nimesema mimi sina mahubiri leo, nataka tuingie kwenye maombi. Leo tunaweza kuomba maombi zaidi ya masaa 3. Ndio utashangaa. Ndio utashangaa. Yaani kinalipuka kitu kinaingia kingine. Yaani inapigwa madhabahu, inapasuka, inang'olewa. Sema amina. Katika ulimwengu wa roho ninayaona maburudoza, ninayaona mitambo mikubwa, ninaona mashine za kung'oa visiki, ya kung'oa mawe, ya kufukia mabonde na kuvunja mikataba. Hivi unaamini tunaweza tukaomba hapa aliyekuwa anapambana na wewe akapata pigo? Sijasikia. Unaamini tunaweza kuomba hapa aliyekuwa anahangaika ili uteseke, yeye ndio kamuona kesho yuko kwenye wheelchair anasukuma? Kwani aliyepeleka taarifa kwa Ayubu alikuwa ni wote au ni mmoja? Basi wewe ni mmoja umesalia kuleta taarifa za ukombozi. Emsoma.
Mstari wa tatu. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye,
Bwana wake akaona ya kuwa Bwana yu pamoja naye,
na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yake mkononi mwake.
Yusufu akaona neema machoni pake,
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia,
akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake,
akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake,
na yote yaliyomo Akayaweka mikononi mwake.
Na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Naomba uishie hapo, mpigie Bwana Yesu makofi. Mengine nitayanukuru, mengine nitayazungumza. Jana nimepata message ya mtu mmoja ambaye aliwahi kuja siku nyingi, ilikuwa ni jana asubuhi, aliletwa na mama Aneti. Alipotuma ile message mimi sikujua ni nani, kwa sababu alituma kwenye WhatsApp, sikujua ni nani. Akanisalimia na mimi nikamjibu salamu yake. Akatuma picha ya mtoto akasema, namshukuru Mungu, sintaisahau hiyo madhabahu unayosimama, maana mtoto huyu ameponywa. Alipotuma ile picha ya mtoto na ile picha yake, nikaangalia nikakumbuka ni mama mmoja aliyekuwa ni ameolewa na Muislamu, lakini mtoto wake alikuwa amepata shida ya miguu. Akaletwa hapa mara mbili, aliporudi akaweza kutembea. Sasa ananitumia yule mtoto ameshakuwa sasa na afya yake iko vizuri. Sijui kama mama Neti anakumbuka. Lakini akasema nataka nije kutoa ushuhuda. Sema amen. Nikakumbuka kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kwamba unapotendewa ukumbuke ya kwamba Mungu amekutendea. Hicho ndicho Mungu anakipenda. Sema amen. Leo tunaposimama kwenye maombi haya, kwa nini Mungu anatuambia tusimame kwenye ufunuo huu? Tunajifunza katika maisha ya mtu anaitwa Yusufu. Unaweza kuketi. Yusufu amezaliwa na mtu aliyekuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa na wanawake wawili. Alikuwa na Lea na Raheli. Sema amina. Kilichomfanya aweze kumiliki wanawake wawili ni kwa sababu baba yao na kina Raheli alimdanganya. Yeye akiwa amepewa tamko la baraka na baba yake Yakobo, baada ya kuchukua muujiza unaosemekana ulikuwa ni wa Esau, lakini Esau akauza kwa chakula cha dengu. Ndipo Yakobo akapewa kibali na baba yake kwamba aende akaoe kwao, akiwa amepewa maelezo na mama yake kwamba ningependa Yakobo asioe huku. Kwa hiyo Yakobo akapewa mwongozo wa kwenda huko kwa Labani. Wakati anafanya kazi, ameingia kwa Labani, oda ya kwanza ya Yakobo na heshima ya kwanza ya Yakobo, Yakobo hakuwa mzembe wala hakuwa dhaifu. Alikuwa mtu mwenye nguvu na mwenye uwezo wa kufanya kazi. Akiingia katika kijiji, alikuta wachungaji hawawezi kunywesha mifugo kondoo mpaka wakusanyike kwa wingi, waliondoe jiwe kwenye mdomo wa kisima, ndipo kondoo wanywe. Lakini alipofika Yakobo mwenyewe, baada ya kujitambulisha na kuuliza wenyeji wake, Yakobo aliweza kuliondoa lile jiwe kwenye mdomo wa kisima na wale kondoo wakanywa. Ndipo akauliza habari za Labani na binti. Ndipo akamwambia binti yake yule pale anakuja na yeye kunywesha. Wakati binti yake anakuja kunywesha, binti yake anajua, ndiye alienda kumwambia Labani kwamba kuna ndugu yako amekuja. Labani akamwomba Yakobo afanye kazi kwake, amwambie mshahara. Yakobo akamwambia, nitafanya kazi kwako na mshahara, nipe binti yako nioe. Kilichompeleka ilikuwa ni binti wa Labani. Nitafanya kazi lakini nipe binti yako nioe. Ndipo akaingia mkataba wa miaka 7 achunge ili aweze kumwoa yule binti. Alipomaliza miaka 7, Akamwambia mzee, nimemaliza miaka 7 sasa nipe binti. Akamwambia wewe nenda kwenye chumba chako, binti atakuja usiku. Ilipofika usiku, Labani akamwambia mkubwa, sema amina. Maana Yakobo alimpenda mdogo. Labani akamwambia mkubwa, njoo, njoo, njoo hapa, nenda kwenye chumba cha yule kijana bwana. Kwa hiyo akaingia kwenye chumba yule mkubwa. Nachojiuliza mpaka leo, ina maana alikuwa hana hata tochi hata taa, ni giza tu. Anaamka asubuhi, Yakobo anamwangalia, anasema huyu sio yule ambaye nilikuwa nimemchagua. Akarudi kwa mzee akamwambia, sasa mzee, umenifanyia kitu gani bwana? Akamwambia, sikiliza kijana, kanuni ya kwetu hawezi kuolewa mdogo wakati mkubwa yupo nyumbani. Kama unamtaka huyo, piga kibarua mara ya pili. Kwa hiyo akafanya kazi mara ya pili ili ampate yule ambaye moyo wake umempenda. Lakini hawa wawili, Biblia inaandikwa baada ya kuondoka, sitaki kuzungumzia sana hapa. Baada ya kuondoka hawa wawili kule mbele, Biblia inaandikwa yule mkubwa ambaye Yakobo alikuwa hampendi, ndio tumbo lake lilifunguka kuzaa watoto wengi, wakiwa kina Yuda na wengine. Sema amina. Huyu mdogo akachelewa kuzaa mpaka akawa anamlilia Mungu. Alipopewa tunguja ndipo alipokwenda kwa Yakobo na kupata mimba ya kumzaa nani? Yusufu. Biblia imeandikwa Yusufu alipendwa sana na baba yake. Alimshonea kanzu ndefu. Amen. Kanzu ndefu. Na kwa sababu alipendwa sana, hata leo kwenye familia anayependwa sana anatengeneza uadui na ndugu zake. Watampiga vita ndugu zake na watasema huyu huyu huyu. Kwa hiyo Yusufu alipotumwa kwenda kuangalia ndugu zake, na wakati huo Yusufu amekwisha anza kuonyeshwa maono. Ameonyeshwa maono mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Alipokwenda kwa ndugu zake hawa, walimwambia, walisemezana wao, yule mzee wa maono amekuja. Sasa tumuue tuone maono yake yanaendelea wapi. Nachotaka kukizungumza leo, kuna kitu Mungu akuunganishe nacho. Watakayetengeneza visa kwa ajili yako, watakaotengeneza mbinu za kuua maono yako na mipango yako, hawatafaulu. Maana yake Mungu atakuwezesha kukuficha. Hivi huwezi kusema amina kubwa kabisa ukasikia kitu? Haleluya! Wakaanza kampeni ya kwanza ilikuwa ni kumuua, na lengo la kumuua ni kupoteza maono. Tuone ndoto zake, maono yake yatakuwa wapi. Kuna watu wanapanga kuua kazi yako, kuua maono yako, kuua mipango yako. Mimi nakuhakikishia, asema Bwana, mbona haupo hapa? Tikise jirani yako kwa bega, mwambie mbona haupo hapa? Yusufu yeye alikwisha anza kuona maono. Mungu anamtumia kwenye maono. Na nataka nikwambie, Mungu akisha kuchagua hakuna atakayezimisha. Kama ni kubarikiwa, hayupo anayeharibu baraka zako. Wewe ni wa juu na utakwenda viwango vya nani? Apige makofi nimwangalie, nimpe zawadi yako. Sema amen. Sema amina. Mpango wa kwanza ni afe na kupitisha kwenye hilo wingu la Yusufu, alafu ukaogelee upako wa leo. Nani anaweza kuzimisha mpango wa Mungu? Nani anaweza kuharibu kusudi la Mungu? Na nataka nikwambie, hebu sasa hivi nikueleze, mwana wa sauti ya nabii, usiishi kwa woga, ishi katikati yao na uambie, mimi ni zao teule la Jehova. Yes, sema amen. Iwe unafanya kazi na watu, waambie msinibabaishe Bwana. Mimi sibebi mahirizi kama ninyi mnavyobeba mahirizi. Ninayo damu ya Jehova aliye hai. Sema amen. Sema amen.
Acha wajipange, wachinje mbuzi, wamwage damu, wachukue jina, wapige picha. Waambie naona mnajitesa bure mimi. Kuna watu wanapeleka jina kwa mganga, alafu mganga akipiga ramli anasema ayayaya, huyu mtu tutolee hapa, hatufai mahali hapa. Piga kelele, sema amen. Anaangalia anasema huyu ni moto huyu. Wakichoma damu ili wewe ufe, wanashangaa ndio unanenepa kwenye viwango vyako. Sema amen. Mpango wa kwanza kwa Yusufu ilikuwa ni kumfanyaje? Kumuua, afe, akome. Ni wangapi wanajaribu kutoa sadaka ya makafara lakini wanashindwa? Wangapi? Sema amina. Anajaribu atoe kafara, anajaribu inashindikana. Mimi nina ushuhuda, kuna mtu alitaka kutoa kafara lakini ngoma ilishindikana. Na nataka nikwambie hakuna atakayefanya agano la sadaka juu yako wewe. Hata ukikaa kwenye basi mtu anataka atoe kafara, hiyo basi amekula hasara. Nani anaamini hilo? Apige mkono kifuani huyu. Yaani ukikaa akasema nataka nitoe kafara, hata ukiingia kwenye kusanyiko ndo mpango umeharibika. Umewahi kuona watu mwizi akiwa anataka kuiba alafu ghafla akamwona mjeshi. Anasema si mpango umeharibika, noma kabisa imeingia. Maana ni ngumu. Amen. Nataka nikwambie ndio wewe, yani akiangalia hivi wewe ukiwa kwenye hiyo, liwe kusanyiko, iwe mtaa, iwe nyumba, iwe kazi. Na nataka nikutamkie leo, wachawi wa mtaa wako wahame. Wahame wakuache wewe. Mpokea upako, wachawi wa na naenda na kulaumu wewe. Ninaenda si kwa sababu napenda, lakini mama fulani amenikela. Akiulizwa amekukera nini? Acha tu mambo mengine sio ya kuzungumza, lakini amenikela. Mama Joshua amenikela, Mama Kennedy amenikela, Mama nani amenikela. Kila anapojaribu anaharibikiwa. Kwa nini? Wewe umeharibu. Hivi nikwambie, nataka nikwambie kwamba lazima ujue kwamba wewe sio wa kawaida. Na nataka leo niwaombee watu wanaojidhania wao ni wa kawaida kawaida. Tunatamani kuwaona watu walio kinyume ya kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Mpige kelele, sema amen. Sema amen. Walipojaribu kwa Mbuya kupambana pambana pale, wakanarusha rusha makenge na nini na nini na nini, makonokono, mavibuyu, mavyungu na nini. Kilicho walichokuja kukiambulia nini? Ni wanaiona ngoma inapepea. Wanaangalia wiki hii, wiki ijayo kitu kimepanda kingine. Wiki hii, wiki ijayo, huyu jamani nini? Umeenda kugusa mahali ambapo sio sahihi. Leo ipokee hiyo iwe yako. Ipokee hiyo iwe yako. Anasimama barabarani anategatega vitu, gari ianguke ya kwako. Anashangaa inapita fyu. Sasa mbona haijaanguka? Anaona ni moshi unatoka nyuma, ngoma inaenda. Piga kelele, sema sawa. Anatengeneza tengeneza vitu, asema itaanguka. Alafu anakaa pembeni asubiria anguko lake. Anashangaa pia inapiga azadi tu. Sema amen. Sema amen. Ninataka wewe uwe mtu wa neema hiyo. Anawanga nyumbani kwako, nataka nikwambie, anakuja kwako anawanga, anafikiri ni kwako, akija kushtuka hivi, kumbe anajiwangia yeye mwenyewe yuko. Ni nani anajua hili ninalolizungumza?
Sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.